Niaje niaje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, ni zile super exclusive ikiwa ni siku nyingine tena. Naitwa Bani Hilari kutoka hapa AK Abra 255 kwenye mitandao ya kijamii. Nyuma kamera iko Mbanga TZA, na hapa tuko na mchekeshaji mahiri kabisa wa kumuita Headmaster Murisi.
Mlisi wa Bagaya Ratara na Mokane.
Headmaster, naomba uniombee msamaha kwa mama mkwe, yanazungumzika.
Inategemea na kuzungumzika kwake, ila mi naamini kila kitu yanazungumzika.
Niombee msamaha kwa mama mkwe, yanazungumzika. TV ikavunjwa.
TV kavunjwa afu anataka yazungumzike.
Okay, Headmaster, mimi labda ningetaka kupongeza kwa sababu napenda vile unavyofanya, lakini pia najua umeanzia mbali. Japo hii ni exclusive ya pili tunafanya, lakini ninaamini makubwa sana. Umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye comedy mitandaoni. Tunaona baadhi ya video zako zinaenda kwa ukubwa sana. Kuna video yako nimejaribu kuitazama hapa, imeangaliwa sana, comment za kutosha. Sio jambo dogo, na mimi najua hivi vitu kwamba havifanyikiki mara kwa mara, ni kwa wachache wenye bahati. Hebu tuambie, role model wako ni nani?
Yaani role model mi kiukweli wako wengi sana. Siwezi kusema eti fulani tu ndo role model wangu, hapana. Yaani mimi ni mtu ambaye ninaangalia makomediani wengi sana. Kuanzia wale ambao hawajatoka kabisa, yani hawajulikani kwenye game, mpaka na wale ambao washakuwa malejendi wakubwa mpaka wakastaafu game. Wote mi naangalia kwa sababu nina kitu cha kujifunza kutoka kwenye hawa wote. Yeah.
Kwa hiyo unaniambia ni wewe una role model ambao unamkubali kwamba bana huyu ndo mimi namkubali huyu tu, kwamba bana mimi nachekesha lakini role model wangu ni mtu fulani.
Ndio maana nakwambia ni mimi ninakubali makomedian wote, yani kuanzia anayeanza mpaka ambaye amestaafu. Kwa sababu gani? Huyu ambaye ni mkubwa sana, kuna vitu naviona nikiangalia kwenye game yake najifunza maturity. Huyu anayeanza nikiangalia game yake najua huyu anakuja na vitu vipya ambavyo havipo kwenye game. Sawa. Hawa ambao tuko nao the same, nikiangalia naweza nikajifunza baadhi ya vitu ambavyo mimi nikichanganya kuanzia yule mkubwa, huyu wa katikati na huyu mdogo kabisa, nikivitengeneza naamini natengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nasema makomedian wote ni ma role model wangu. Yeah.
Headmaster, umekuwa kwenye mitandao ya kijamii unaonekana ukiwa unasifia usafiri wa bodaboda kwamba ni usafiri salama sana. Je, nataka kufahamu ulishawahi kuwa bodaboda? Ulishawahi kufanya kazi hiyo? Kwa nini inakuwa hivyo? Au ni kwa sababu ya ubalozi mkubwa uliopewa? Tuanzie hapo.
Before mimi nishakuwa bodaboda, ni kabla sanaa haijaniweka hapa nilipo, mimi nilikuwa bodaboda, nimeendesha Mwanza pale shule ya msingi Nyakato. Kwa hiyo ni miaka zaidi ya miaka 5 nimekuwa bodaboda nikipambania sanaa yangu kabla ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo sijathubutu wala sijataka kusahau nilikotokea. Kwa hiyo nimekuwa nikitembea na ule ujumbe bodaboda ni usafiri salama, vaa helmet, nikijaribu kuhamasisha vijana wenzangu waliopo kwenye hii career ya bodaboda waitambue kama ni ajira, lakini pia watambue kuna umuhimu wa kulinda afya zao wakati wakiwa kazini, na watambue pia jamii inawategemea, licha ya kwamba anaona anaendesha maisha yake binafsi, lakini jamii inamtegemea, familia yake inamtegemea, na yeye mwenyewe bado ana umuhimu mkubwa sana wa kuishi. Lakini pia huu ujumbe unabeba dhima kubwa sana ya watu wakifuata sheria za barabarani, tuna uwezo wa kupunguza vifo visivyotarajiwa. Taifa lina uwezo wa kupunguza walemavu wasiotarajiwa. Tuna uwezo wa kupunguza ajali za barabarani, lakini pia tuna uwezo wa kulifanya taifa letu likajivunia vijana wanaojituma kupitia bodaboda. Ndio maana ni sababu ya dhima kubwa kutembea na huu ujumbe kila siku.
Okay.
Yeah.
Kwa maana wakati unafanya kazi ya bodaboda kule Mwanza unavyotueleza, ilikuwa na kulipa kwa namna moja ama nyingine?
Ilikuwa inanilipa kwa sababu hata mpaka kufika kufanya hii sanaa niliyopo sasa hivi, kitu pekee ambacho kilikuwa kinaweza kunipa nguvu ya kulipa kodi, kula na kuvaa ilikuwa ni bodaboda. Kufanya na mambo mengine ilikuwa ni bodaboda. Kwa hiyo bodaboda inalipa na inalipa sana. Yeah, lakini japo naweza nikasema serikali ijaribu kutupa jicho kwa upana zaidi kwa bodaboda, kwa sababu bodaboda ni vijana ambao sio tu vijana, ni rika tofauti ambao wameamua kujiajiri, lakini wanadhulumiwa sana na watu wanaoitwa matajiri.
Okay.
Kwa hiyo kama wana uwezo wa kutengeneza mpango mzuri wa kuweza kuinyanyua jamii ya bodaboda, inaweza ikawa na impact kubwa ya kiuchumi kwenye taifa letu, lakini pia kwa vijana hawa ili, lakini pia kama serikali inaweza ikawaangalia vizuri, inaweza ikafanya vijana wakajikwamua, lakini wakaachana na matajiri uchwara ambao kila siku wanawaliza kwa mikataba feki, mikataba yenye kuumiza, sijui naelewa vizuri. Kwa sababu unakuta mtu tajiri ana invest bodaboda ya milioni maybe 2,900,000 au milioni 3, anataka apewe milioni 7, sijui umeelewa? Kwa hiyo au mtu amechelewesha hesabu ndani ya wiki moja, utaki kuzingatia shida alizonazo. Kumbuka yeye ni binadamu, ndani ya mwaka kuna changamoto atazipata, ananyang'anywa pikipiki. Kwa hiyo serikali kama inaweza ikaangalia namna ambayo inaweza ikaweka ukopeshaji nafuu kwa hawa bodaboda, ikaleta chachu kwa hawa vijana kuweza kujiajiri kwa kukopa pikipiki ambazo zenye mikopo nafuu na masharti nafuu, waweze kuendesha maisha yao, kuwatoa kwa hawa walaghai wanaojiita matajiri ambao wanawapa pikipiki kwa malengo ya baadaye kuwadhulumu kwa tamaa zao. Yeah.
So umeeleza mengi na ni mazuri sana na ni mapana sana. Nataka kujua wewe ukiwa umechukia au umekasirika huwa unakuwa ni mtu wa namna gani?
Huwa inategemeana. Kama nakuheshimu sana, yaani nakuheshimu sana na sitarajii kukuvunjia heshima, basi nitaondoka, nitaenda nyumbani, nitajifungia, nitawasha TV, nani sabufa, mziki mkubwa na maji ya kunywa mengi na kunywa, afu nalia, naingia nalala. Nikiamka hapo mimi mambo yameisha. Ila kama sikuheshimu, hapo hapo tunavunjiana heshima. Ndivyo nilivyo.
Wengi wamekuwa kidisi sana kwamba momenti zako na namna ambavyo una act kwenye comedian zile huko serious sana, ni wabati, hucheki na mtu, na umekuwa ukiwa una practice kabila fulani kule Mara, maana najua Mara ni kubwa, mkoa ule ni mkubwa, kuna makabila mengi sana pale, lakini kuna lafuzi fulani huwaga unaiongelea, lafuzi fulani vya Kikuria. Wewe kwani ni mwenyeji wa wapi?
Mi ni Mkuria. Mi ni Mkuria ambaye nimezaliwa na kukulia Usukumani. Lakini issue ya kupractice lafudhi ya Kikurya mi nadhani ni sanaa. Kwa sababu sijaanza na lafudhi ya Kikurya. Kama wengi wanafuatilia, nimefanya mzee wa ovyo, wengi wakawa wanaona, wengine wanasema Mpemba, wengine sijui Mombasa, sijui nini. Nishafanya lafudhi ya Kihaya, sawa, nishafanya lafudhi ya Wakenya kipindi hicho bado niko kwenye media moja iko Mwanza. Nimeanzia pale. Nilikuwa nafanya lafudhi ya Kikenya. Umeona? Hata juzi juzi hapa nimeachia clip nimefanya lafudhi ya Kihaya. Lakini pia jukwani, kama umeshanifuatilia nikiwa jukwani, kuna times huwa natengeneza stand up comedy ambayo natumia lafudhi ya Kichaga, umeona, Kisukuma. Kwa hiyo ni talent tu ambayo Mungu amenibless ambayo naweza nikavaa characters za lafudhi lugha tofauti tofauti. Yeah.
Sikuwahi kukuona ukiwa na ukaribu na Steve Mweusi. Sikuwahi kuona ukiwa na ukaribu na Steve Mweusi, lakini naona sasa hivi imekuwa ghafla, uko naye karibu na nini. Hebu tuambie imekuwaje kuwaje mpaka sasa hivi unafanya kazi na Steve Mweusi?
Nadhani labda mwanzo nyuma ni kwa kuwa nilikuwa sina level hiyo, ndio maana media ilikuwa hazina uwezo wa kufuatilia na kujua. Lakini mi niseme tu, baada ya kutua Dar es Salaam, comedian mkubwa wa kwanza kunisupport alikuwa Steve Mweusi. Steve Mweusi kanisupport. Comedian mwingine alikuwa Clam. Kwa hiyo hawa watu wawili wamenisupport sana. Ukifuatilia video utaangalia YouTube, wao walianza kunisupport YouTube. Sawa, tumeshoot nao sana video, kwenye video za Clam nimo, kwenye video za Steve nimo. Wao ndo wamenionyesha njia ya YouTube nifanyeje kufanya kazi nani, kuproduce YouTube. Kwa hiyo Steve ni moja ya comedian ambaye mimi amekuwa akinisupport sana kimawazo, kiushauri, kikazi. Kwa hiyo ni much respect kwake. Yeah.
Ni muda mrefu hujaonekana ukiperform kwenye jukwaa la Cheka Tu. Je, kuna nini kinachoendelea baina yako na Koi?
Kwa sasa hivi mimi niko Watu Baki, Cheka Tu nishatoka. Na zaidi ya miaka 2 toka nimetoka Cheka Tu. Na nadhani ni kulingana na Na mipangilio ya kazi, ndio maana labda kazi nilizozifanya watu baki bado hazijaanza kuachiwa, lakini nimesha perform zaidi ya show 6 watu baki, kwa sababu nimeingia pale, nadhani show yangu ya kwanza nimeanza mwezi kama sio 11 au 12, na zote walizofanya tu mikoani nimekuwepo. Umeona? Kwa hiyo kwa sasa hivi siko Cheka Tu, niko watu baki.
Okay.
Yeah.
Uko kwenye mahusiano?
Niko kwenye mahusiano
Naona baadhi ya wachekeshaji wamekuwa wana mahusiano lakini na watu ambao wanachekesha nao pamoja. Tumeona mara kadhaa hii. Wewe unaizungumziaje?
nzuri, kwa sababu unajua upangi pa kukutana na mpenzi wa maisha yako, eti kwamba mimi nimepanga nikutana naye Masaki akiwa amesimama, au eti atakuwa pale Oysterbay au Chanika amesimama ananisubiria. Hapana, ni Mungu ndo anakuwakutanisha kwa namna fulani. Kwa hiyo kama Mungu amebless mkutane kazini, lazima iwe hivyo. Ndio maana unaweza ukaona wachekeshaji kama Leonardo amekutana na mpenzi wake kazini, umeona? Kwa hiyo ni just Mungu ambavyo ameplan iwe. Yeah.
Basi kwa sababu tunaelekea mwisho wa exclusive yetu, na mimi najua uko busy na una mambo mengi kibao, labda uambie tu mashabiki zako na Watanzania nini kipya kinakuja, lakini pia utuache kidogo na vionjo kadhaa.
Kwanza nishukuru sana kwa mashabiki zangu wa Tanzania na nje ya Tanzania ambao wamekuwa wakisupport game yangu. Naomba wasichoke, waendelee kusupport kwa sababu ninapopitia zile komenti zao ni ushauri, na najua okay, kazi yangu direction yake ni hii hapa. Umeona, okay, sitakiwi kwenda hivi, natakiwa niende hivi. Naweza nisizijibu, lakini nazisoma na zinanielekeza. Unaweza ukaandika comment pale wewe ukaichukulia kama comment, lakini mimi ikagusa maisha yangu direct na ikaweza kunibadilisha. Kwa hiyo wasichoke kutoa comment kwenye kazi zangu, maana zile ndo zinanibadilisha na kunifanya kufanya kazi nzuri zaidi. Waendelee kufollow mitandao yangu ya kijamii, Instagram headmaster_tz, TikTok headmaster, au ukiandika kichwa kikuu inakuja, YouTube headmaster TZ, Facebook headmaster. Yeah.
Okay.
Yeah.
Vionjo vyetu.
Umurisia wabagaya aratara na moka na chege kenge. Unaionaje hiyo? Si ndio vionjo vyetu au viko down sana?
Kuna vingine unavyo vingi sana.
Viko vingi, kwa mfano. Unaionaje hiyo? Huyo mzee wa ovyo. Kuna Mkuria naleta taarabu chege kenge. Umurisia wabagaya aratara na mokane.
Hiyo maana yake ni nini hiyo?
Hiyo maana yake ni kijana wa Kijaruo ambaye hajatahiriwa anatembea na mke wangu.
Okay.
We Mjaruo?
Bana, zilikuwa ni zile super exclusive interview imeitwa Abra 255, nyuma kamera iko Mbaga TZA, na tutakutana siku nyingine tena. Huyo alikuwa ni headmaster ambaye anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Na mimi nikiwemo. Lakini unavyoiongelea huiongelei katika engo ya uelimishaji, ila unaiongelea katika engo ya ubomoaji, kwa sababu tu unataka upate content, watu wazidi kukuzingatia, upate endorsement. Afu tukisema tukuachie endorsement zote utaweza kuzifanya? Kwa sababu makampuni ni mengi sana, yako zaidi ya 3,000 nchini. Haya yote sasa wewe ndio umepewa, kwa sababu mwisho wa siku ni yeye anapambania apate endorsement ili sisi tuonekane ni wachafu tusipewe hizo endorsement zote. Kazifuata 3,000, anaweza kuzifanya zote, na kila siku labda kila kampuni inataka uposti matangazo yake, utaweza? Inakuwa ngumu. Kwa hiyo Mwijaku ni kaka yetu, lakini ajue kutumia elimu yake vizuri, ajue kucheza na namna ambavyo hawezi kuathiri na kazi za wasanii wengine. Ya, uchawi umemzidi sana. Ya.
Kaji mkali kwa kukiri basi kwamba uchawi umemzidi sana.
Mbona cha taarabu uchawi unavyosikia Kenya. Ya.
Sasa swala lingine kabla tuelekea mwisho, Baba Levo. Baba Levo alionekana na Harmonize, hususan anadai kwamba Endorsement alishusha thamani kwa kupiga show kwenye mabaa, yani anadai hivyo. Juzi kati Tencent tuliona kama watu wanaopenda watu wengine, kwa mfano mwenyewe anaanzisha show yake, ila yeye akaja kama kuziacha kwamba chache sijui nini, na aliwaambia dogo anajifanya na mdomo, kama uliziona hizo, si ndio?
Sasa labda kwa Baba Levo kuwalalamikia nyie, labda kusema mnafanya show za baa, hizo show nyie zina umuhimu gani kwenu? Labda tuseme hivyo, maanake inawezekana mtu akawa anawasema, ila upande wa nyuma aangalii kiasi gani labda nyie mnaona kuna umuhimu kwa upande wenu nyie. Labda mnaweza mkaeleza hivi ili watu waweze kuelewa tu kwamba Baba Levo kama
Katika mambo ya Baba Levo mawili ya kuongelea show za baa na kuposti show hazijajaa, mimi upande mmoja nipo kwa Baba Levo na upande mwingine sipo kwa Baba Levo. Upande ambao nipo kwa Baba Levo ni show za makomedian baa. Unajua kama mtu ana uwezo wa kuingia baa kwa kununua bia moja shilingi 2500, afu akapata access ya kukuangalia wewe msanii ambaye jamii inakuona na inakupa value fulani kwamba mimi bila 50,000 bila laki siwezi kumuona huyu jamaa, kumuona, alafu akaja akakuona kwa bia ya shilingi 2500, thamani tunaiona inashuka, sisi tunaelewa vizuri, thamani inashuka. Lakini pia mazingira ya baa ukiangalia, baa sio sehemu sahihi kwa kwenda kufanya stand up comedy. Stand up comedy ni aina ya comedy ambayo inahitaji utulivu, inahitaji utayari wa audience kuweza kukusikiliza. Sasa baa kuna kelele. Unapoingia baa kuna mtu mwingine anataka asikilize mziki. Baa hawezi kuzima mziki kuweza kusikiliza comedy tu. Kwa hiyo kuna wateja wengine wanataka mziki na wengine wanataka kusikiliza. Kwa hiyo utakuwa unapigwa mziki huku unang'ang'ana kuperform, maana yake unatengeneza ile mtu amekaa anauliza hawa wanafanya nini? Akishafanya hawa wanafanya nini? Sio, unaona hajasema tu yule hao. Kwa hiyo tumejumuishwa mpaka ambao hatukubali hicho kitu. Kwa hiyo ile nadhani ni mbaya kwenye game. Mimi nadhani njaa ndo zinatu drive mpaka kuingia bar, tukihisi tunatengeneza kumbe tunabomoa. Kwa sababu mimi naamini ni zile tu mapatano ya mtu na mwenye bar ili ampromotie bar. Kwa hiyo kwa kuwashika vijana wachache ndio anawapeleka kule kwa kudanganya kwamba ni comedy club tunakuza sanaa. Kumbe yeye kuna kitu anakipata pale afu anaua game. Sio elewa vizuri. Lakini upande wa Baba Levo, sio Baba Levo, tuna Mwijaku. Wamekuwa na ile tabia ya show unaposti sehemu ambao watu hawajakaa. Sio nzuri ile. Kwa nini siku show ikijaa hauposti kwamba imejaa? Hongera sana. Watu wanajaribu kuchange game, kufanya investment kwenye game. Alafu ni watu ambao wameanza game hawana muda mrefu. Kwa nini wasipewe kongole? Sio naelewa vizuri. Watu kama hao wanatakiwa wapewe kongole, wamethubutu. Alafu show kutokujaa, yale ni matokeo ya kazi, sio kwa sababu Baba Levo au Mwijaku hajapromote ile kazi. Sio tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ile nadhani wao wangekuwa wanaichukulia kama sehemu ya kuposti kazi ambayo imejaa, afu waseme mnaona game mnapopeleka huku ndio pazuri, muongeze thamani. Kama haijajaa mpigie mtu simu, sio namba yake. Unaona hujajaza kwa sababu ya 1 2 3. Na kama ulikuwa na nafasi kabla ya show yake kuanza, ulikuwa na uwezo wa kumpigia simu na kumshauri, kwa sababu Mwijaku, Baba Levo wote hawa wana namba za macomedian. Sawa, wana uwezo wa kushauri, wewe unaenda kwenye show yako, wewe fanya hivi na hivi na hivi. Haya, show ya Eliudi na Kipotoshi ilijaa, waliposti? Hawakuposti. Kwa nini uposti msiba tu afu harusi usiposti? Maana yake unafurahia watu kufiwa, na wakati huo na wao wanawategemea wao makomedian waendeleze mambo yao pia. Kwa hiyo ni vyema waongelee pia, wanapokuwa wanaongelea negative wasisahau pia kuzi promote positive zinazotokea kutokea kwa makomedian. Yeah.
Swala la mwisho, sisi kama mashabiki wa comedy, kuna kipindi hapa kinaendeleaga kinaitwa Recap na Mado.
Yeah.
Kuna mtangazaji mwenzetu anakuaga anakiendesha kile kipindi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya mijadala hii ya kina Baba Levo, Mwijaku na Coy Mzungu, kama wakawa kuna kipindi fulani hivi wanabishana, ikawa inaonekana kwamba inaonyesha kama wana mvutano, manake ikumbukwe Baba Levo ana 7 Media, umeona ana 7 Comedy, alafu huku nanili Coy Mzungu anadili na Cheka Tu, si ndio?
Yeah.
Sasa ikawa inaonekana kwamba mvutano wao, baadhi na maneno wanaotupa Baba Levo kama kuwadhihaki Cheka Tu, ilikuwa inaonekana kama mna design fulani hivi mnaitengeneza kama ni branding, ila kama branding yenu kama inaenda kuishusha zaidi. Kuna ugomvi baina ya Baba Levo na Coy Mzungu au kuna nini kinaendelea baina ya Baba Levo na Coy Mzungu?
Kwenye tasnia ya comedian, na unaona kuna manufaa na kuna umuhimu wao katika tasnia ya comedy yao Baba Levo na Coy Mzungu?
Kwenye tasnia ya comedy, Baba Levo na Coy Mzungu wana umuhimu mkubwa sana sana, sababu ukisema mafadha wa comedy Tanzania huwezi kumwacha kumtaja Coy, umeelewa vizuri. Lakini ukisema watu ambao pia wanaipush game ya comedy Tanzania huwezi kuacha pia kumtaja Baba Levo na watu wengine, sawa. Tunaporudi kwenye issue ya wao kutokuelewana au kutupiana maneno, mwisho wa siku hiyo inabaki siri kwao. It's either ni kweli au uongo, inabakia kuwa siri kwao, kwa sababu sisi huwezi kujua vitu vyote vya mtu. Umeona, unaweza ukaona ugomvi, kumbe watu wameamua ili waendelee kustay mjini ndio wafanye hivi, au na sisi wewe ukaona wana stay mjini, kumbe ni kweli. Kwa hiyo mimi kwenye upande wa ugomvi siwezi kujua.